Karibu tena mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa zetu za UpeoWaTV47, nizidi kukutaarifu. Na kamati ya kilimo ya Seneti inayosimamia kilimo na mifugo nchini inaitaka serikali kuwafidia mara moja wakulima walionunua mbolea gushi kutoka katika mabohari ya serikali, wakisema usambazaji wa pembejeo feki za kilimo ni sawa na kuhujumu uchumi wa taifa. Waliyasema hayo walipokutana katika chuo cha Embu Talent na walipokutana na wakulima walioathirika.
Mvua kali zikiendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali nchini, wakulima wakiwa tayari kwa upanzi, kamati ya seneti inayosimamia kilimo, mifugo na uchumi sasa inaitaka serikali kuwafidia mara moja wakulima walionunua mbolea gushi kutoka katika mabohari ya serikali.
Lazima tuhakikishe wale watu wote ambao wamepata hii fertilizer gushi, they've been compensated not with money but with the right fertilizer immediately.
Kabla hatujaenda kukopa zaidi, tulipe ndeni ya fertilizer ambayo wakulima alichukua ambayo ilikuwa sawa.
Zungumza katika chuo cha Embu Talent ambapo walikutana na baadhi ya wakulima walioathirika kutoka kaunti za Embu na Kirinyaga. Wajumbe wa kamati hiyo ikiwemo seneta wa Embu Alexander Mundigi, seneta wa Bungoma Francis Wafula, seneta wa Nyeri Wahome Wamatangi pamoja na mwenyekiti wao seneta wa Kirinyaga Kamau Murango walisisitiza kwamba usambazaji wa mbolea feki ni sawa na uhuishaji uchumi na wanapaswa kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Tutafika pembe zote za Kenya, wanaohusika kulaghai wa Kenya mbolea na pesa zao lazima wakamatwe.
Wakulima nao walionyesha kukatishwa tamaa na mbolea hii, wakilalamikia harufu mbaya ya kemikali pamoja na kinyesi cha wanyama na mkojo walipofungua vifurushi vya mbolea hii.
Mimi nilijua fertilizer ni mbaya wakati nilikuwa naenda kupanda, juu nilikuwa nimeita watu wa kazi tuende tukapande kwa shamba. Kufungua fertilizer nikakuta sio fertilizer, ni mawe mawe na manyua imewekwa huko ya buzi. Hiyo ndio ilikuwa fertilizer.
Phineas Nyaga, afisa wa ushirika wa wakulima wa kahawa wa Gariama Kaskazini, alisema kuwa kati ya magunia 1180 ambayo jumuiya yake ilinunua mwezi wa Januari, walikusanya sampuli ya mifuko minne ambayo waliwasilisha kwenye maabara ya taifa ya utafiti wa kilimo kwa ajili ya uchunguzi.
Result yake ilikuwa nitrogen badala ya 10 ilikuwa 7, phosphorus badala ya 29 ilikuwa 3.6 na potassium badala ya 10 ilikuwa 7.26.
Tana kukua. Wote wameiomba serikali kuingilia kati na wawekezaji wametakiwa kuwajibika. Maureen Kadi, TV47.